Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo. Leo tunakuja kuendeleza na mwendelezo wa mashamba darasa yetu ambao tunayafanya maeneo ya Kibaha, maeneo ya Vikugwe. Lengo la kuanzisha demonstration hizi hapa ni kwa ajili ya kuempower vijana, kina mama na watu wazima, kwamba waweze kufanya kilimo cha kisasa. Na kilimo cha kisasa unakifanyaje? Kwanza kuweza kufahamu mbegu bora, cha pili kufahamu spesi, cha tatu kufahamu matumizi ya mbolea, na cha nne kufahamu matumizi ya kukontrol wadudu pamoja na magonjwa tofauti tofauti yanapatikana katika zao la bamia. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tumeamua kufanya hivi ni kwamba kuimprove kilimo, kuimprove society iweze kufahamu namna gani ninaweza nikafanya kilimo cha kisasa na kilimo ambacho chenye tija kwa kuongeza uzalishaji, pia kwa kuongeza teknoloji katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tulivyoanza, tumeanza na mazao mengi sana tumeyafanya, lakini kwa hivi sasa tulikuwa tunafanya zao la bamia. Na bamia tumeipanda hapa. Bamia yetu ni aina ya bamia ndefu. Kuna aina mbili za bamia, kuna bamia fupi na kuna bamia ndefu. Lakini bamia tulioipanda hapa ni bamia ndefu. Ukiangalia kwa hapa pembeni hapa chini hapa, piga picha hapo chini hapo, chini hapo tumeweka bamia, hiyo ni bamia aina fupi. Kwa hiyo tumeweka bamia tofauti tofauti kwamba mtu aweze kujifunza na aweze kufahamu kilimo cha bamia kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama Kangeta Kilimo tunaamua kuingiza mitaji sisi kama sisi wa kugharamia kwa gharama yetu sisi, pasipo kutegemea mtaji sehemu yoyote au kwenye source yoyote ya fandi. Tunaingiza mitaji kwa niaba watu waje kujifunza, waweze kufahamu jinsi gani wanaweza kufanya kilimo cha kisasa, hasa kilimo cha bamia, cha nyanya chungu, cha figiri na kilimo cha matikiti na kilimo cha mazao mengine. Kwa hiyo tumefungua kituo cha extension kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya wakulima, kinapatikana Mwenge Lufungila opposite na kanisa la Kakobe, au unaweza kutembelea extension yetu 0717 27 43 87, 0717 27 43 87. Kilimo cha gharama, kilimo cha bamia hakina gharama. Kilimo cha bamia hakihitaji mtaji mkubwa. Kilimo cha bamia kinahitaji mtaji ni mdogo sana. Kwanza mbegu zenyewe tu haifiki hata shilingi 30,000 kwenye upande wa gharama za mbegu. Kwa hiyo naamini kama mtu utapofanya kilimo cha bamia ipasavyo, una uwezo ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana tumeanzisha hizi demonstration kwamba watu wajifunze, waweze kufahamu jinsi gani tunaweza tukafanya uzalishaji mzuri na bora zaidi, kwa sababu tunapoelekea Afrika inakuja kulisha dunia, na kama Afrika inakuja kulisha dunia, ni sisi ambayo watu wa technology kuweza kuiconvert kilimo kuja kwenye technology na kuweza kuwamotivate watu waweze kuingia kwenye kilimo, wafanye kilimo cha kisasa na kilimo ambacho ni cha bei nafuu kwa kupunguza gharama, kama tunavyofanya sisi Kangeta Kilimo kwa kuweza kuwasaidia watu wengine. Ukija kuangalia sasa hivi bamia linasafirishwa linaenda mpaka nchi za Europe, linaenda nchi za Asia, watu wanasafirisha hizi bamia kupeleka nje za Ulaya, kwa sababu ni zao ambalo linahitajika na ni zao ambalo ni zuri sana kiafya na linasaidia sana. Kwa hiyo sisi tumeanzisha haya mashamba ni kwamba watu waje wajifunze na waweze kufahamu kilimo cha kisasa. Ndiyo maana tumeanzisha shamba letu. Ukiliona shamba letu, viewer ya shamba letu ni shamba ambalo tumeweka space zifuatazo na space ambazo zinaendana na uhakika wa shamba. Tukiona hapa tumepiga ni matuta. Na hii kwa sasa hivi bamia sasa ni bamia yetu ndefu, huwezi ukaona upande wa matuta. Lakini sisi Kangeta Kilimo lengo letu sisi ni kusaidia jamii. Jamii iweze kufahamu jinsi gani inaweza ikafanya kilimo cha kisasa na kilimo chenye tija na kilimo cha gharama nafuu. Na kilimo cha gharama nafuu unaweza ukakipata wapi? Kilimo cha gharama nafuu ni kuweza kufanya cost benefit analysis, kuweza kujua gharama za mbegu, gharama za mbolea, gharama za kulima na gharama zingine. Pia uwe na uhakika wa kufanya rekodi ya kuandika kumbukumbu, ndio kitu ambacho tunachokifanya sisi kwa kuwasaidia jamii. Na hizi demonstration tunazozifanya sisi kama Kangeta Kilimo, huwa hakuna malipo aina yote mtu kuja kujifunza. Kuja kujifunza ni bure.
Wala hakuna malipo aina yoyote. Atakayekwambia mtu sisi tunamchaji mtu hela, huyo mtu ni muongo na ni tapeli. Sisi tunafanya demonstration bure, watu wanakuja kujifunza ni bure. Ushauri ofisini kwetu tunatoa ni bure, hakuna ushauri ambao tunautoa sisi kwa mtu kumchaji pesa. Kwa hiyo unaweza ukatembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au ukatembelea Facebook page Kangeta Kilimo, Instagram Kangeta/farm, au ukatembelea mitandao yote ya kijamii kwa kuandika Kangeta Kilimo utatupata na utaweza kupata kuna mafundisho tofauti tofauti tumeandika pale makala, unaweza ukajifunza ukafahamu kilimo kwa kupata mwanga kwa hatua ya kwanza. Pia tuna magrupu ya WhatsApp ambayo yanafahamika kama Agro Project, na pia tuna ofisi ambayo tumezifungua ziko Mwenge Lufungila. Pia tunategemea kwenda kufungua na Mwanza kwa ajili ya kuwasaidia vijana, au na vitu vingi sana tunavifanya kwa ajili ya kusaidia vijana waweze kujifunza, waweze kufanya kilimo kama biashara zingine. Asanteni sana. Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo.
Maneno yanatoa gazi.